Hadithi ambayo anaizungumza Anas ndani ya mashekhe wakubwa wawili, yani Bukhari na Muslim, hadithi mutafaqun alayhi. Anasema man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi athari falyasil rahmahu, yote anayetaka akunjuliwe riziki, Allah amkunjulie riziki yeye na ampe umri mrefu, basi aunge ukoo wake. Kwa hiyo mbali na wazazi wawili, jamaa wa karibu nao wana haki kwako, basi ukitaka wewe Allah akujalie kuwa miongoni mwenye kipato kizuri, riziki nzuri, na uwe na maisha mazuri na marefu ya kheri. Khairukum man twala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora wenu yule ambaye amekuwa na umri mrefu matunda kwa mazuri. Ukitaka hivyo basi faliyasil rahimahu, aunge ukoo wake. Sisi tunakata koo, hatupendani, tunatengana kabisa. Mtoto wako, mtoto wa mwanao, mtoto wa ndugu yako hana thamani kwako. Kila mmoja anaishi kivyake vyake, hatuwajuani kabisa. Yako yangu. Subhanallah. Wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil wala tubadhir tabdhira. Anasema wa a'ti ayuha al-mu'min al-qariba haqqahu min silati rahma, min silati rahmihi. Anasema wape ewe muumini jamaa wa karibu haki yake. Miongoni mwa haki zake ni kule kumuunga ukoo wake, kuto kumtenga. Wa a'ti al-faqira al-muhtaja, na mpe fakiri mwenye kuhitaji. Wa a'ti al-munqati fi safari, na umpe yule ambaye aliye katika safari yake. Wala tunfiq malaka fi ma'siyatin, usitoe mali ya katika maasi bwana. Hawa watu ndio wanastahiki, wape bwana. Au ala wajhi al-israfi, au ukatoa katika mazingira ya israfu, usifanye hivyo, usifanye hivyo bwana. Jitahidi unga ukoo wako. Akasema Allah, innal mubadhirina kanu ikhwana shayatini, hakika hawa wabadhirifu hawa watumizi wa mali katika mambo ya maasi, hawa hakika wamekuwa ndugu zao ni ndugu wa shetani, au ni ndugu wa mashetani hawa. Wa kana shaitanu rabbihi kafura, na amekuwa shetani kwa Mola wake ni mwingi wa kukufuru, ni mwingi sana kufuru. Shetani kwa Mola wake ni mwingi sana kufuru. Kwa maana hiyo, wewe unayefanya haya umemchagua ndugu yako ni shetani, kwa hiyo wewe umeungana shetani katika kumkufuru Mola wako. Alama ya nne miongoni mwa alama zinazoonyesha wewe una imani, manu tabdhir, ni kuto kuwa na ubadhirifu katika mambo yako ya matumizi. Wala tubadhir tabdhira, ni wazi kwamba unakatazwa. Kwa ukiwa wewe unaitumia mali yako katika misingi halali, adamul israf ni alama kwamba una imani. Lakini kinyume chake manake huna imani. Naam, unajua hapa Mola yupo, ananiona, ananicount na nitalipwa. Kwa nini ukafanya hivyo? Kwa hiyo ukiona wewe unafanya unavyotaka wewe katika matumizi ya mali yako unavyojisikia, ni wazi kwamba umekosa imani. Lakini ukiwa makini kwenye matumizi ya mali yako, dalilun bi annaka mu'minun. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatini, kwa wabadhirifu wa watumizi wa mali katika mazingira ya maasi ni ndugu, wamekuwa sasa ni ndugu wa mashetani, kwani shetani kwa Mola wake ni mwingi wa kukufuru sana. Kwa hiyo wewe ukiwa ndugu yako shetani, basi unaingia katika jumla hii ya kufuru, fanayadhu billahi min dhalika. Anasema innal munfiqina amwalahum fil maasi, wale wanaotoa mali zao katika maasi, wal musrifina fil infaqi, na wanafanya israfu katika kutoa, kanu ikhwana shayatini, hawa wamekuwa ni ndugu wa mashetani. Yuti'unahum fima ya'murunahum bi, wanawatii mashetani katika yale ambayo wanawaamrisha, mina tabdhiri wal israfu, katika kufanya tabdhir, kutumia mali katika misingi ya maasi, wal israfu, na kutumia mali katika kwa misingi ya israfu. Wa kana shaytanu rabbihi kafura, Na shetani amekuwa ni mwingi wa Mola kumkufuru. Fala ya'malu illa bima fihi ma'siya, hafanyi isipokuwa ndani yake kuna maasi. Wala ya'mur illa bima yuskhitu rabbah, wala haamrish ila lile ambalo linamkera na kumuudhi Mola wake mlezi aliyemuumba. Huyo shetani. Wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatini wa kana shaytanu rabbihi kafura. Aya zinazofuata mbele zitazidi kutuonesha wazi na kutumalizia alama za watu waumini wenye imani, namna gani mtu anatakiwa aweze kutumia. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za aya hizi tumesoma kwa mukhtasari, yambaghi lilinsani an yaf'ala ma yaqdiru alayhi min alkhairi, inampasa mwanadamu kuyafanya yale ambayo anayeweza yeye miongoni mwa mambo ya khairi. Wayanwi fi'la ma lam yaqdir alayhi, na anuie kutenda jambo ambalo hajaliweza, lakini awe na nia nzuri. Liuthaba la dhalika, asikose apate malipo katika jambo hilo. Ukinuia jambo la khairi usilifanye, unapata thawabu. Kwani sasa usikose thawabu hizo? Anna ni'ma fi dunya la yanbaghi an yustadalla biha ala ridha Allahi ta'ala li'annaha qad tahasala lighairi almu'min takunu aqibatu almasir ila adhabi llahi. Anasema anna ni'ma fi dunya, hakika neema duniani, la yanbaghi an yustadalla biha ala ridha Allahi ta'ala li'annaha qad tahsulu lighairi almu'min, haipasi neema hiyo, la yanbaghi an yustadalla biha ala ridha Allahi ta'ala li'anna qad tahsulu lighairi almu'min wa takunu aqibatuhu almasir ila adhabi llahi. Neema hapa duniani haipaswi, la yanbaghi an yustadalla biha ala ridha Allahi ta'ala. Anasema kipengele hichi inaonyesha kuna kitu kitakuwa kimeondoshwa hapa au kimesahulika, maana inashindwa kuunganishwa vizuri. Anna ni'ma, neema fi dunia, katika huu ulimwengu, la yambaghi an yustadalla biha ala ridha Allah, iwe yambaghi an yustadalla biha ala ridha Allah, inapaswa neema hizo zitumike kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Liannaha qad tahsul lighairi mu'min, wakati mwingine neema inaweza kumpata kwa mtu asiyekuwa muumini. Kwa hiyo yule ambaye ni muumini, basi neema hiyo aitumie katika mazingira ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Watakunu aqibatuhu almasiru ila adhabillah, na ikiwa kinyume chake mtu akatumia katika misingi ya kutomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi itakuwa mwisho wake ni kwenda kwenye adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Neema Allah amekupa alafu ikasababisha ukaadhibiwa na Allah tabaraka wa ta'ala.